Sisi kama Waislamu tukitaka ushindi kama ushindi wa masahaba, tukitaka ushindi kama ushindi wa Mtume Muhammad, tukamatane na neno la la ilaha illallah na watu wa la ilaha illallah. Tutakapoona uzito wa neno la ilaha illallah, tutakapoona ukubwa wa neno la ilaha illallah, mambo yote yatakuwa madogo na tutakuwa na sifa za kweli za Waislamu, kwa sababu siku zote Sayyiduna Muhammad da'wa yake, mazungumzo yake, maelekezo yake ilikuwa ni tauhidil umma, ilikuwa ni kuwafanya watu wawe kitu kimoja. Kwa hivyo sifa ya Muislamu na sifa ya Uislamu ni wahda, na hususan kwa watu wale ambao wanakusanywa ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah.
Allah ambariki Sheikh Jalala kwa nasaha iliyokuwa nzuri sana, sio nzuri tu bali nzuri sana, kiasi ambacho na mimi nikatamani nisitie neno lolote, niseme hadithi hiyo hiyo tu kwa uzuri na ufasaha aliyoutumia katika kutuamsha na kutukumbusha maisha bora aliyopata kuyaelekeza mtukufu wa darja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mshikamano ndio ushindi wetu, uelewano ndio ushindi wetu. Bila ya mshikamano, bila ya uelewano, hakuna mafanikio. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, musiishi maisha ya kuvutana vutana, kugombana gombana. Nini matokeo yake? Fatafshalu, itakuwa sababu ya kusambaratika. Mukisambaratika, Wazaramu wanasema mukiishi rumwage rumwage, basi watadhhaba rihukum, nguvu yenu, pawa yenu itaondoka.